Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi, tunaomba kuidhinishiwa bajeti ya shilingi bilioni 106 milioni 34 na elfu 55 kwa ajili ya kutekeleza mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2026/2027. Fedha hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, zitatokana na fedha za ruzuku kutoka serikali kuu kiasi cha shilingi bilioni 87 milioni 635 292 elfu, ambapo mapato ya ndani ni bilioni 18 milioni 398 763 elfu.
Morogoro tupo kwenye changamoto bado ya mafuriko, tukiri hilo, huku tukiwa tunakimbizana na kutafuta jiji, tukiwa tunajadili uchumi jumuishi na vyovyote iwavyo, lakini bado tuna changamoto ya mafuriko hasa katikati ya mji au kata zilizo katikati ya mji. Hili jambo iko haja ya makusudi kuliangalia kwa ukubwa wake. Hivi ninavyosema, kata ya Chamwino tumepoteza mwananchi mmoja kuondoka na maji. Mto ule sasa hivi umekuwa kama flat, maana yake maji yanamwaga sasa mpaka kwa wananchi. Kwa hiyo tukiwa tunafikiri maendeleo kwa ukubwa huo, pia tufikirie na maisha ya watu kwa ukubwa wake, kwa sababu hatuwezi kufanya maendeleo pasi na watu hao wapo katika mashaka na matata makubwa yanayohusu maisha yao binafsi. Mvua zinaendelea, turudi Lukobe, tutarajie kuja kukutana na makubwa, kwa sababu ni eneo ambalo linakumbwa na mafuriko kila uchao, hasa kipindi cha mvua.
Maafa au majanga ni swala mtambuka, na ndio maana hata baraza lako Mstahiki Meya ni kipaumbele chake, na ndio maana kiko ndani ya kabrasha hili la mpango na bajeti, na tumeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba pale yanapotokea majanga tathmini inafanyika, na kwa mujibu wa taratibu za maafa kuna kamati mbalimbali ambazo huwa zinaandaa taarifa na kupeleka katika mamlaka husika. Kwa hiyo kupitia kikao hiki, Mheshimiwa Mstahiki Meya, tutoe rai tu pale majanga au maafa yanapotokea, tushirikiane kutoa taarifa, na sisi tutakuwa tayari kuhakikisha kwamba kwa sababu swala hili ni mtambuka, basi taasisi mbalimbali zinazohusiana na maeneo husika yaliyopata majanga basi zinapata taarifa na kuona namna ya kuhakikisha kwamba kwa kushirikiana tunayatatua. Tunatambua wazi katika eneo la Morogoro maeneo mengi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na haya maafa, changamoto kubwa inajitokeza hasa katika swala la barabara na mitaro pamoja na mifereji, lakini vile vile swala zima la ule mto Ngerengere ambao juhudi mbalimbali zimeshafanyika na kupitia vikao vilivyopita tayari bonde la mto wa Miruvu walikuwa tayari katika mpango wa kuhakikisha wanaendelea na ule mchakato au zoezi la kuhakikisha ule mto unachimbuliwa ili kuweza kupunguza athari. Lakini tumeendelea kushirikiana na TARURA kuhakikisha yale maeneo yanayopata changamoto kwa kadri ya uwezo wa TARURA na mamlaka nyingine, basi tunatoa taarifa na inafanyiwa kazi. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba kwa kadri majanga haya yanapotokea, basi tunafuatilia na taarifa zinapopatikana zinafanyiwa uchambuzi na kufikisha katika mamlaka husika ili ziweze kufanyiwa kazi kwa haraka.
Bilioni 106 milioni 34 na 55 elfu. Je, tumeridhia bajeti